BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Dakika 90 za mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Kisakasaka dhidi ya timu ya Zanzibar All Stars inaundwa na wachezaji wa zamani umemalizika kwa sare ya 1-1. Mohamed Rajab Sudi, mwenyeji na mchezaji wa Zanzibar All Stars, ameutaja mchezo huo kuwa pamoja na kuimarisha mahusiano, lakini unachukuliwa kama ni njia ya kuinua vijana katika mchezo wa mpira wa miguu na taifa kwa ujumla.
Ukweli tuna udugu na vijana wetu hawa Kisakasaka, ndio maana leo tumekuja hapa kucheza nao, na ni vijana wetu ambao tunacheza nao mara nyingi. Mara nyingine watufunga, mara nyingine draw, lakini sasa tuna hamu na sisi tuwafunge. Kwa hiyo tutajitahidi zaidi tuwafunge. Ni vijana wazuri, tumehisi ni vijana ambao wana muono, tuko katika kuwaendeleza ili wawe wazuri zaidi. Ndio maana tumeamua kuwaalika angalau waje pale Mau tucheze nao, wajisikie na wao. Sio kila siku tunakuja sie tu huku, na wao tumewaalika waje pale ili tucheze nao. Lengo kubwa ni kudumisha michezo, na dhumuni la kuunda hii Zanzibar All Star tunataka kukuza michezo Zanzibar.
Mchezo huo uliokuwa na ushindani wa aina yake, kwani vijana walikuwa wakitumia nguvu na wazee wakitumia akili na uzoefu. Kisakasaka ndio walikuwa mwanzo kuandika goli likifungwa Mohamed Abdi, huku wazee wakisawazisha dakika za jioni kupitia Sabri Ramadhan China, ambapo alizimaliza dakika 45 za awali kwa bila kwa bila. Suleiman Mahmudi Jabiri ameongoza benchi la ufundi la wachezaji hao ambao wengi wao wamecheza katika timu za taifa Zanzibar na Tanzania na vilabu mbalimbali. Na Juma Ali Hamisi ni meneja wa Kisakasaka, wameelezea mchezo huo ulivyokuwa.
Kwa upande wetu ni kama, kwa upande wangu kama mwalimu nafikiri kuna haja ya kupata mwalimu ambaye atakuwa mwenye utaalamu, mwenye ujuzi ili kuweza kuendeleza vipaji hivi. Kwa sababu kuwepo kwa kipaji ni jambo moja, lakini kukiendeleza kile kipaji kiweze kufikia katika hali nzuri ni jambo jingine. Kwa hivyo hilo ndio kubwa, lakini pia nafikiri vijana kama walipata nafasi wameona jinsi gani ambapo kuna wakati kipindi cha kwanza timu ya maveteran au Zanzibar Old Stars ilicheza mpira mzuri tu, walionekana kucheza pasi, lakini walipoingia kipindi cha pili baada ya mapumziko na kuingia damu mpya kidogo walitaka kushindana na vijana, na hiyo baadaye ilionekana pia kuwaumiza kutokana na umri wao, lakini baadaye mwalimu aliliona hilo pamoja na wachezaji, kwa sababu ni wachezaji wazoefu, wakabadilika na kurudi katika mchezo wao wa kuona kuwa ni vyema kumiliki mpira kuliko tu kutaka kwenda nao mbio, na hiyo kwa bahati nzuri iliweza kusababisha ile kutaka kushindana mwanzo ilisababisha wao wafungwe goli Zanzibar Old Stars, lakini baadaye kurudi katika mchezo wao na kucheza vile inavyotakiwa, basi wameweza kurejesha lile goli, na baada ya hapo waliweza kumiliki vizuri mpira na pengine hata ingeweza kuongeza magoli.
Tunashukuru kwamba kwa matokeo yaliyotokea, tunashukuru Mungu kwamba tumetoka draw, lakini sijaridhika sana kwa matokeo ya leo kwamba tumetoka draw, na natumai kuna mchezo utaofuata zaidi tutajirekebisha na tutapata ushindi.
Mchezo huo ulianza kwa ziara ya kubadilishana mawazo nyumbani kwa Captain Mohamed Rajab, mchezaji wa zamani wa Miembeni KMKM, timu ya taifa Zanzibar Taifa Stars, ambaye kwa sasa amejikita katika siasa. Kwa sasa ni mwenyekiti wa CCM wilaya Magharibi B Kichama. Miongoni walioshuka dimbani jana kwa upande wa Zanzibar All Stars ni pamoja na Sabri Ramadhan China, Nasoro Mwenye Bwanga, Waziri Sefu Fundi Ramadhani, Hamza Kidilu, Ali Abdalla Mshamba, Ali Msumari, Uthmani Mohamed, Saburi Ramadhani, ambao hukutana kila siku za Jumamosi, Jumapili katika uwanja wa Mau kwa ajili ya mazoezi na kubadilishana mawazo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.